Ile na mzigo ile. Hiyo hiyo.
Hii ndio unavyoona hapa, tuko Lugoba, ndivyo ndinga lilivyodondoka hapo, na sasa linavutwa kwa kuondolewa katika barabara, ndivyo kama unavyoona hapo, na umati wa watu ambao waliojaa hapa wanashuhudia hilo ndinga jinsi ambavyo linavutwa. Ni semi la kokoto ndio ambalo limedondoka maeneo haya ya Lugoba, maeneo ya mahakama mpya ya kama unavyoona ya watu kama wote, watu shazi wamekuja kuangalia hii ajali maeneo ya mahakamani hapa ya ndivyo wanashughulika kulivuta na kuliweka pembeni. Ndio tunaposhuhudia tukio zima jinsi ambavyo linavyoondolewa na kupelekwa sehemu nyingine ili kuweka kwanza usalama barabarani, magari mengine yaweze kupita. Naam, kama unavyoona ya kama unavyoona, kama kawa kama kawaida, ndivyo tukio zima ambalo linaendelea hapa, kuvuta ili gari kuliweka pembeni.
Hilo walitupe kwanza polini.
Tuko eneo zima la tukio hapa ya, na sasa magari yanaanza kupata nafasi ya kupita. Ya, naona misafara sasa inaendelea baada ya kuwekwa pembeni. Naam, kama unavyoshuhudia magari sasa yanaanza kupita. Hali ilikuwa mbaya kabisa hapa, na sasa kama unavyoona maaskari wanashughulika kuwapanga vizuri madereva ambao wanakuja na malori ili usalama uwepo mkubwa zaidi. Naam.
Inaweza ikapinduka hiyo.
Ya, kama unavyoona ya, bila shaka naona sasa kila kitu kinakaa sawa. Hali kidogo imebadilika. Naona bila shaka hajafa mtu eh?
Hajafa mtu ndugu yangu, kwa sababu jinsi ilivyotokea hapa ina maana ni kama chizi ndio alosababisha, yani ni mtu ambao chizi ambao hana akili nzuri. Jamaa ndio alikuwa anamkwepa kwepa. Baada ya hapo walikuwa wanafukuzana na ile gari. Baada ya hapo jamaa akaona tu bora mkwepe, tera ikayumba, ina maana ndio ikapiga barabarani.
Okay. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba madereva au yule dereva ambao alikuwa anaendesha hilo gari amepona?
Kapona na hakuna wasiwasi na yupo, kwa sababu ni rafiki yetu tunamfahamu vizuri, tulikuwepo naye tangia muda mrefu.
Naam.
Basi kajielezea vizuri tu, ikawa mpaka polisi wametulia na wanaendelea tu na ratiba za kutoa hii gari hapa barabarani ili huduma nyingine ziendelee.
Aha. Lakini kwamba hii ajali imesababishwa na chizi kama jinsi ambavyo unavyoongea.
Ajali imesababishwa na chizi tu. Ni mtu ambaye asiokuwa na akili nzuri. Ina maana jamaa kipindi anatoka huku kwenye makampuni anapandisha juu ya mlima huu na gari kama unavyojua ina mzigo, basi akakutana na yule mtu uso kwa uso hivi. Sasa katika kwenye kukwepesha kwepesha, akaona huyu mtu baada anajileta kwenye gari, itabidi yeye aitoe barabarani kumkwepesha yeye asije akapata ajali. Basi tena ndio ikayumbe kaanguka barabarani.
Okay. Sawa sawa.
Ndio.
Basi kama kawaida tuko maeneo ya Lugoba hapa, maeneo ya mahakamani. Kama unavyoona hapa kuna ajali ambayo imetokea, kuna lori ambayo limedondoka na jinsi ambavyo unavyoona umati wa watu na misafara kidogo imefunga, maana magari yamezuia, ni barabara imekuwa kama ndogo sasa imefinywa. Kwa hiyo ili lori wewe, ina maana hapa ulikuwepo kipindi kila kitu ambacho kinatokea, ama kwamba mwenyewe ulikimbilia tu?
Mimi nilikuwepo kabisa kwa sababu ninafanya kazi maeneo na hapo jirani palipoanguka gari, kwa hapo nyuma yake na maana kuna nyumba. Kwa hiyo hata magari yakipita tunayaona.
Okay. Basi sawa, tunashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Ndio.
Ya, basi tunakushukuru sana ndugu yangu.
Sawa. Basi nawatakia kila la heri na nyinyi na kazi njema.
Sawa sawa, tunashukuru sana. Basi kama hivyo unavyoona watu ambao waliojaa wamekuja kuangalia ajali hii na askari wapo pale kati ambao wanaoshughulika kwamba kuruhusu magari baadhi ili yaweze kutembea. Na ndivyo ambavyo unavyoona ile lori linazidi kusogezwa pembeni, wanalisogeza ili usalama uendelee kuwepo zaidi. Na kama unavyoona Ni hatari kidogo, ni hatari, ni hatari kwa sababu ni ajali, na kwa bahati nzuri hajafa mtu, basi ni usalama, ni kuliweka tu pembeni na mambo mengine yaweze kuendelea. Naam.